Haya.
Ulitutumia SMS ukasema uko na story ndani ya Sizikwi Nayo. Story yako ni gani mami?
Ni mimi na mamangu tulikosana ya kazi.
Yeah. Wewe na mamako mlikosana juu ya kazi? Kazi ya aina gani mami yenye nakufanya wewe na mama unakosana jamani?
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha tinga.
Kazi ya kuendesha tinga. Tinga ya kulima shamba, ya
Ya kulima ama?
Ndo hiyo sasa hiyo.
Ehe.
Sasa ilikuwa mara ya kwanza akaniambia ati kwanza niende driving huko kwa NYS.
Mm. Mm.
Maanake NYS huko kuna hizo matinga sasa.
Sasa hii kazi ya tinga ulikuwa umeajiriwa na mamako ama ulikuwa umeajiriwa kwingine?
Ni mtu tu alikuwa amenipatia kazi ya kuendesha, yeye analima.
Oh, na ulikuwa umeisomea tayari kazi ya kuendesha tinga?
Ndo nilikuwa nishaanza sasa, lakini ile wakati nilikuwa nimeshika nikaambiwa ndio nikuwe driver expert lazima nikuwe na driving license.
Kwa hivyo hii tinga yenyewe ulikuwa unaiendesha, hata license ya gari ulikuwa hauna?
Sasa ndo nilikuwa nishaanza masomo ya kufanya hiyo PDL hiyo.
Oh. Ehe.
Sasa nilipofika wakati wa kulipa school fees, maanake ile si ni mwezi mmoja.
Yeah.
Yes.
Haya, mamangu ikawa hataki kutoa pesa.
Mm.
Lakini alikuwa amelipa ile tu kiasi kidogo, alikuwa amelipa 3500 lakini inahitajika 15,000.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikamwambia baada ya tukae hivi, si pia mimi nitafute kazi, ndo nikapata hiyo kazi sasa.
Mm. Yeah.
Ile wakati juu nilikuwa nalipwa, lakini yeye hakuwa anajua, ndo nikamwambia tayari nishapata kazi, lakini kazi pia inaweza nisaidia kulipia ile license.
Yeah. Kwa hivyo ile kazi ambayo ulipata ulikuwa tayari unalipwa. Ulikuwa unalipwa per day, ulikuwa unalipwa per month?
Ni kwa kila siku.
Kila siku angalau unatoka na kitu.
Maanake si eti ni kazi mingi, nilikuwa tu naendesha peke yake. Sasa shida ilitokea hapo, mimi nafanya kazi.
Mm.
Sasa hapo ndo shida ilitokea, mimi nikaenda kwa mjomba, ndugu yake sasa.
Mm.
Nikamuongelesha, akaniambia kama hakuna kitu kibaya nimemjibu wala tukajibizana maana juu ya kazi. Najua mzazi akizungumza upasi kumjibu.
Kwani mamako alikuwa hataki ufanye kazi? Sijaelewa.
Alikuwa hataki, lakini pia ile kunisupport kipesa hataki pia.
Alikuwa hataki ufanye kazi, alikuwa anataka ufanyeje?
Kukaa tu hivyo.
Mama alikuwa anataka wewe ukae tu nyumbani.
Na ulikuwa miaka mingapi hivi? Ulikuwa na miaka mingapi hapa?
Ni huu mwaka tu, miaka 22.
You are 22 years old and your mom doesn't want you to work.
Yeah.
Labda sababu alikuwa anakupa ni kama gani mami?
Na kuna hivyo tu ananiambia ngojea nipate hela, sija sitaenda kufanya kazi kwingine ama nikufungulie kazi, lakini hata akipata anafix mambo ingine badala ya nishughulikie.
Okay, huenda ikawa labda alikuwa hataki ufanye hii kazi ya tinga ama?
Hata si hiyo peke yake, nikitafuta pia nyingine anakata.
Ai, that's very awkward.
Hey, na alikuwa na provide everything. Mahitaji yako yote mami alikuwa anatimiza labda.
Labda sasa nichukue ile ni hela, maanake alikuwa anafanya si ni sirio yake.
Yeah. Mm.
Labda nichukue tena nimwambie nimechukua hela fulani nikafanyia kitu fulani, lakini si anipatie.
Na wewe ni mtoto wa pekee?
Mimi ni wa mwisho tu kwa watatu.
Sasa why do you think kwamba your mom, wewe ndio mami alikuwa hataki ujitafutie mwenyewe? Why do you think kwamba your Yeah.
Okay, hata kama ni kunipenda sikatai, maanake kuna hii masomo ya, si unajua hii barista and mixology, hiyo ndo alikuwa amenitafutia, alikuwa anataka nisome hiyo, lakini tena ikafika mahali akasema hapana, usisome hiyo, njoo tukae.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Yaani akakwambia usisome, usiende college, njoo tukae.
Na kazi pia usifanye.
Sasa kama alikuwa ananipenda angenisupport pia nipate hiyo PDL, angelipia pia hiyo driving license nipate.
Ebu sasa niulize, mmekosana, are you still living in the same house with your mom?
No, I moved on.
You moved out.
Yeah.
Na mnawasiliana lakini kwa simu mnaongea?
So nikimpigia anashika simu anakata, hawezi zungumza.
Hakuongeleshi kabisa na ni mamako?
Hawezi zungumza nani.
When was the last time mlionana na mama?
Nilikuwa namuona before sijatoka kwa mwezi wa 5.
Mami, are you sure kwamba this is your blood mom?
Yeah, she is. But sasa unajua shida si amenilea
Yeah.
Oh, si yeye amekulea. Umelelewa na nani?
na ndugu yangu.
Oh, umelelewa na ndugu yako.
Ndugu yako mkubwa.
Na do you have a daddy yuko, your father yuko?
Yeye alitangulia.
Ah, poleni sana.
Oh, pole.
Na ndugu yako ambaye amekulea mami, yeye anasemaje katika hii scenario yote?
Shukran.
Yeye anasemaje?
Haya, na hiyo shughuli maanake alisema kwa sasa nishamaliza shule, sasa nirudi kwa mikono ya mzazi.
Yeah. Na ushafanya form 4, eh?
Form 4 nilimaliza 2021.
So college ndio hujaenda. But mami, are you okay with the kazi ambayo ulikuwa unafanya that your mom was not okay with? Wewe ulikuwa sawa tu nayo?
Kazi sikuwa na shida nayo, nilikuwa sawa, of which hiyo kazi yenye nafanya inaenda na contract.
Yeah. Yeah.
Sasa inaenda kama miezi miwili. Unajua maji ndo muhimu. Kukinyesha maji ikiwa ndo tunapata kazi. Sasa hiyo boss alinitafutia kazi nyingine, nikahama kwanza kwenye nilikuwa huko, nikakuja huku Laikipia tena kazi huku.
Yeah.
Unajua sasa hiyo miezi miwili venye imeisha, hiyo contract kwanza imeisha, sasa itabidi tena nirudi huko niende nitafute kazi nyingine.
Yeah.
Kama kuna mwingine anasikiza kama ako na kazi pia anaweza nipa ile permanent, nitafurahi pia.
Kazi kama gani mami?
Yoyote tu ile, bora ni kazi na fit msichana wa kike.
I like the fact kwamba wewe haujachagua kazi na mpaka ukaamua kuwa driver wa tingatinga mami, that is a good sign kwamba wewe ni a lady want to be independent, eh? But the only problem now ni kwamba you and your mom, you can't agree on something.
Yeah.
So ungependa labda tuongee na your mom on your behalf, ama ndani ya Sizikwi Nayo leo, siku ya leo Nzula na Ukumu, ungependa tukusaidie vipi mama? Apart from your job ambao unasema, what else ungependa tukusaidie vipi mama?
Hii kitu tu ningependa aambiwe tu mimi nampenda, hata kama yeye hataki kunisikia.
Yeah.
Maanake aliniambia juu kuna mwanamke alikuwa anamfanyia kazi, huyo ndiye alikuwa ananisupport, ananiambia hata kama anakataa hizi stori zote za kuendesha tinga, wewe usijichukie.
Yeah.
Sasa yeye akaniambia mimi sikutaki enda kwake.
So do you think kwamba your mom hakutaki tu kwa sababu ulikataa kumsikiza, ama there's something behind it?
Ni Aaron Nukuzia hajanilea, sasa mimi simjui vizuri.
But he is your blood mother.
Yeah.
She is that is, eh?
Yeah.
So ungependa tuongee na yeye on your behalf?
Yeah.
Ungependa tuongee na yeye kwa niaba yako? What exactly ungependa tumwambie? Ni ujumbe gani exactly ungependa tuambie mamako?
Mwambie tu anirudie, yani anikubali, mimi sijui reason anikatae ni nini.
Wewe unasema ungekubali, ungetaka tu mama akukupokee tena. Sasa unaishi na nani?
Niko peke yangu tu.
Unaishi peke yako. Unakula aje?
Hiyo pesa yenye sasa nalipwa ndo natumia.
Oh, hiyo pesa unalipwa ndo unalipa kodi na bado unabakisha kula. So ungependa ndani ya Sizikwi Nayo tukuunganishe na your mom. Your mom anaitwa nani?
Anaitwa Susan Njoki.
Susan Njoki.
Na pia kazi ikipatikana mnaweza niambia.
And we yeah.
Umesema kazi yote, eh?
Yoyote tu.
Hata hiyo ya kuendesha tingatinga ikipatikana kwengine uko tayari?
Haina tatizo, bora sasa unajua hiyo sina license yenyewe.
Oh.
Sasa hiyo mtu pia kuchukua wa nje itakuwa ngumu.
All right, mami. It's okay.
Okay.
Asante sana, tukutakia kila la heri, eh?
Shukran.
All right.